We change focus to matters politics now, where Wiper party leader Kalonzo Musyoka has raised a concern over the sale of East African Portland Cement by the government at what he terms as a throwaway price. Speaking in Kiambu County, where he met the Kikuyu Council of Elders, the former vice president also accused the current regime of running down the education system. Meanwhile, Health Cabinet Secretary Aden Duale has called on Narok and Bomet governors to ensure all communities and religions are represented in their governments.
Wiper party leader Kalonzo Musyoka, while meeting the Kikuyu Council of Elders in Kiambu County, alleged the government was selling the East African Portland cement at a low price.
Vile tayari ameuza Kenya Portland Cement. I'm going to ask wa Masai na Wakamba, because iko ardhi ya Wamasai na Wakamba, wasikubali Portland Cement iuzwe. Already kampuni inaitwa sijui Kalahari ambayo inajifanya kuwa part of Amson, which bought Bamburi Cement, already wamenunua kwa njia isiyo halali na kinyume cha pendekezo la komiti ya bunge. Tayari wamelazimisha NSSF to offload 27% of the shares.
Elsewhere in Narok County, Health Cabinet Secretary Aden Duale, while gracing the graduation ceremony at Darul Quran Islamic School, challenged Narok and Bomet governors Patrick Ole Ntutu and Hillary Barchok to enhance inclusivity of all communities in their governments.
Sisi tunataka tujenge serikali ya kabila zote na dini zote iko ndani. Ukiangalia serikali ya Mheshimiwa Ruto, every religion and every community is represented.
In Isiolo County, a section of UDA leaders have called on Isiolo Borana elders to rally behind Mohamed Tubi Jr., the son of the late Isiolo South Member of Parliament Mohamed Tubi, to succeed his fallen father.
Bado tumekaa na mzee na hawa wazee wote wa heshima, na wameniambia mimi kama treasurer wa chama, iko kijana ya marehemu ambaye mumechagua ambaye atakuwa MP wenu, na wameniambia niambie rais ajipange, awaite wakuje na huyo kijana vile nyinyi mmesema leo jioni. Mimi nafikishia rais aite nyinyi na mkuje na huyo kijana.
Serikali ya William Ruto inataka sana kusaidia wananchi wa Isiolo, na wananchi wa Isiolo wako kwa roho ya William Ruto. The weakest link between the people of Isiolo and the government of President Ruto is leadership.
This as UDA Secretary General Hassan Omar took party sensitization forum to Kapsabet, Nandi County in a bid to consolidate its structures at grassroots level.
Chama kinaundwa kwa misingi mitatu. Ya kwanza, tunatafuta ufuasi. Wafuasi watatafuta viongozi na viongozi watahakikisha wameimarisha itikadi. Msingi ni hayo mitatu, ile fikra ya chama.
Meanwhile, Kakamega County Senator Boni Khalwale has urged the national government to involve leaders from Kakamega in the Shanta gold mining project, which has recently sparked tension and led to loss of lives.
For the investor wa kutoa dhahabu amalize kazi anahitaji 27 billion shillings. Alafu hiyo ukifanya hii mahesabu nimesema hapa kwa kizungu mingi, sisi kwa hiyo mabilioni yote watuachie 4 billion peke yake, na wao waende na mali yote. Alafu wakuja hapa wakuchimbie kisima, wakuja hapa wajenge health center, waende hapo wajenge no.
Gichuki Wachira, Lunchtime News.